Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sana, manake tumetoka safari ya mbali sana kufika hapa. Nashukuru tumefika, na sisi kama Coastal Union tuko tayari kwa mechi yetu ya Azam kesho. Tumejiandaa vizuri, naamini itakuwa ni mechi ya upambano sana, na tuko tayari kutafuta matokeo mazuri ambao ndio dhamira yetu kubwa kama timu. Kweli Azam wako na rhythm mzuri saa hizi, wameshinda mechi 6 kwa mpigo, na hiyo ni history. Hiyo ni historia, maanake ni vitu vimepita, lakini yale matokeo yanatupatia sisi tahadhari kubwa sana kwamba wako nyumbani, wamecheza, wameshinda mechi ambazo zinafuatana. Sisi lazima tucheze kwa makini sana na kwa utaalamu mwingi zaidi ndio tupate kile sisi tunatafuta. Wao kama ni hao ni kuchukua ligi, mimi sijui ile sitakuunga mkono, maanake kila timu zote zinataka kuchukua ligi, hata Coastal Union wana mipango ya kuchukua ligi. Kwa hivyo itakuwa nikikwambia kwamba tunawaogopa, itakuwa ni kitu kingine tofauti. Mechi zinapishana na sisi wote tuko katika mfumo mmoja, timu za kupambana. Hapa tulipo tunakuja kushindana na wao. Kwa hivyo kama wameshinda mechi 6, walishinda wale wengine. Maybe mechi ya kesho itakuwa ni tofauti sana na utofauti mwingi, maanake wanakutana na timu nyingine tofauti. Kwa hivyo naamini kila mtu amejitayarisha vizuri na tungoje ni matokeo kiwanjani, tutasubiria. Amna. Maanake kucheza mechi mingi maybe ni kwa sababu tumekuwa na mechi za viporo vimekuwa mingi, la ni masafari ziko mingi, but ziko sawa kwetu. Tuko sawa mpaka pale tumefika.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nipo hapa kuwakilisha wachezaji wenzangu. Kisaikolojia tuko vizuri kutokana na walimu wetu, viongozi wetu pamoja na wachezaji wote. Bado tupo pamoja, japo kuna game mbili za nyuma tumepoteza, lakini bado tuko vizuri. Teacher tuko naye vizuri, ametupa kidogo nini mapungufu ambayo aliyotokea ndani ya michezo miwili iliyopita, na sasa hivi tuko sawa, tuko tayari kujiandaa na mchezo unaofuata. Na hii ni ligi, mechi zipo nyingi, ila kesho tupo na Azam. Ni tunaanza na Azam, alafu mechi zingine mambo mazuri kwamba sisi tumekuja huku Coastal Union kutafuta alama tatu. Mwenyezi Mungu atatujalia kwa sababu tumekuja kupambana na wachezaji wote, kwa kifupi tupo vizuri. Mungu atatujalia tunaweza tukapata alama tatu. Kwa hiyo kwa shabiki napenda waje tena, waje kwa wingi. Tupo huku kupambana kwa kuwapa alama tatu ili wao wapate furaha.